Wakazi hao ambao wanaishi karibu na mto Ndarugo wanasema kuwa maisha yao yamewekwa hatarini kutokana na kiboko huyo ambaye wamelazimika kutumia maji ya mto huo naye. Wanalalama kuwa kiboko huyo ambaye ameishi katika mto huo kwa miezi sasa amesababisha wasitishe shughuli zao za kila siku kwa sababu ya uoga wa kuvamiwa na mnyama huyo.
Sasa hiyo sasa imekuwa huzuni kwetu. Hii kiboko imeingia kwa maji. Mimi kama mimi sasa nimetupa mitungi tatu. Hata ya ine ilikuwa ya kuomba. Hata saa hii nimeomba mtungi ilikuja kuchota maji. Na sijui kama kiboko atatokea kwa maji tena niache ile mtungi tena. Siwezi hata tuma mtoto kwa hii mji. Nikituma mtoto huku kwa mto, huyu mtoto mwenyewe atakuliwa na hii mto na siwezi kukubali.
Wanaongeza kuwa riziki yao ya kila siku iko katika hatari kwani kiboko huyo ana mazoea ya kuingia kwenye mashamba yao na kuharibu mimea yao.
Sisi hata kulima imekuwa ni shida kwa sababu hii kiboko anaingia kwa mashamba anakula chakula ya watu. Watu kuna vijana wanalima huku na wanajisaidia na hiyo chakula. Vijana wanamwaga spinach, wanamwaga sukuma, wanamwaga dania. Na kuna wamama wanakujaga kuwanunulia ili watuletee kwa vibanda. Ndio na sisi tusaidike, ili hata wale wamama wasaidike, vijana wadogo wasaidike. Lakini saa hii tumekuja kuletewa shida na hii kiboko. Hata hiyo kusaidika, hata kukula imekuwa ni shida. Kwa maana ule mama akienda pale amepata mboga imekuliwa. Ule kijana akiingia pale asubuhi amepata ile mboga imekuliwa.
Isitoshe, wakazi hao ambao wanalaumu huduma ya wanyamapori nchini kwa kupuuzia lalama zao kwa muda sasa, wanasimulia visa ambavyo mnyama huyo amevamia wakazi ambao walibahatika kunusurika kifo.
Siku ya leo kwanza ilikimbiza wazee, isipokuwa walikuwa na bio hawangejisaidia.
Tumesikia kumepigwa nduru huku chini. Sasa tukakuja kusaidia wamama walikuwa wanachota maji, ilikuwa imetokea tayari.
Kuna watu wa games walikuwa wamekuja huku, wakakuja wakashinda huku wakitafuta, but hakuna kitu chochote walifanya, ni kwenda tu walienda.
Wakazi hao wanasema wana matumaini kuwa huduma ya wanyamapori nchini itasikia kilio chao na kumuondoa mnyama huyo karibu na makazi yao. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lilian Kamau.